Karibu tena wewe mdau na mfuatiliaji mkubwa wa ukurasa huu. Napenda kuchukua nafasi kukushukuru wewe ambaye umesubscribe, lakini wewe ambaye bado hujasubscribe una nafasi hiyo ya kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu hapo chini, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, nao utakuwa umeturn on post notification. Na leo nimekuletea uchambuzi wa vitu vitano ambavyo mtoto Anthony anavyo, ama sifa tano ambazo mtoto Anthony anazo. Sifa ya kwanza, mtoto huyu ana uwezo mkubwa wa kutafakari na kuchanganua mambo. Kwa nini nasema ana sifa hii ya uwezo wa kuchanganua na kutafakari mambo? Kwa sababu aliweza kujua kuwa baba yake alitaka kuuza shamba, hivyo akachukua uamuzi wa kwenda polisi kuripoti jambo hili ili shamba lisiuzwe, kwa sababu anachodai kuwa shamba endapo likiuzwa wao wangeishi wapi. So hiyo ni sifa ya kwanza ambayo mtoto Anthony anayo, ana uwezo mkubwa wa kuchanganua na kutafakari mambo. Lakini jambo la pili ambalo mtoto Anthony analo ni upendo kwa ndugu zake, hasa baba yake na wadogo zake. Pamoja na kuwa Anthony aliripoti swala la baba yake kutaka kuuza shamba, lakini ana upendo wa dhati kwa baba yake, kwa sababu kwa kufanya hivyo alitetea maslahi ya familia yao na pia maslahi ya babake, na hakutaka kuondoka kumwacha baba yake akihangaika pale kijijini, kwa sababu tukumbuke pia Anthony ndiye ambaye alikuwa akisaidia familia yake kutoka katika shida mbalimbali kwa njia ambayo alikuwa akifanya ya kwenda mjini na kuomba kwa watu ambao wana uwezo wapate kuwasaidia ili na wao wapate kusogeza siku zao kwa kile kidogo ambacho walikuwa wakichangiwa na watu. Hiyo ni sifa ya pili ambayo mtoto Anthony anayo. Lakini sifa ya tatu ni heshima kwa watu wote. Kijana Anthony ameonekana kuwa na sifa ya heshima kwa watu wote, anaheshimu watu wa rika zote. Hivyo ni jambo la msingi sana, na jambo hili litamsaidia katika maisha yake, kwa sababu unapokuwa na heshima watu wote wanakutazama wewe kuona ni jinsi gani umekuwa na nidhamu, heshima kwa wao, na hivyo unaweza kufanikiwa katika mambo mbalimbali. Lakini jambo la nne, ana sifa ya kujituma, kwa sababu baada ya kuona kuwa nyumbani kwao hawawezi kujimudu kimaisha, aliamua kwenda mjini na kutafuta. Hivyo uone ni kiasi gani kijana huyu mwenye umri wa miaka 11 tu anaweza kufikiria kwamba sasa nahitaji niende kutafuta mjini ili nije kusaidia familia yangu angalau ipate kuweka chochote mdomoni. Kwa kumuona baba yake ni mzee, umri umeshakwenda, hivyo alichukua maamuzi hayo ya kuingia mtaani na kuomba ili tu ajikimu yeye na familia yake. Hivyo hilo ni jambo ambalo pia Anthony analo katika moyo wake. Lakini jambo la tano ambalo ni kubwa zaidi, kwamba kijana huyu ana sifa ya kujiamini na pia ana nyota ya mafanikio. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tukumbuke clip ya kwanza ambayo ilianza kuzagaa mitandaoni ilimuonyesha kijana huyu akijibu maswali ambayo alikuwa akiulizwa kwa confidence kabisa. Hivyo inaonyesha dhahiri kuwa kijana huyu ana sifa ya kujiamini na pia ana nyota mafanikio, kwa sababu toka pindi klipu hiyo imeanza kusambaa katika mitandao ya kijamii, hivyo watu wengi sana wameenda kumtembelea na amepata misaada kutoka kwa watu mbalimbali, na mpaka hivi sasa ninavyoongea ameshapata mdhamini ambaye atamdhamini katika masomo yake mpaka pale atakapomaliza. So ni matumaini kwa Watanzania kwamba Anthony atasoma na kufanikiwa na kurudisha heshima nyumbani kwao, kwa sababu lengo lake ama ndoto yake aliyonayo katika moyo wake ni kuja kuwa mwalimu ili asaidie watoto wengine kufikia mafanikio yao kwa kuwaelimisha. Unaona ni jinsi gani mtoto huyu ana upeo mkubwa sana wa kutafakari mambo na kufikiri vitu ambavyo baadaye vitakuja kuwa na faida. Ulikuwa na mimi Eddy Eddie. Tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuandalia vipindi vingine na mambo mengine ambayo yanazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na duniani kote kiujumla. Enjoy. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.